Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa Wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali kutoka kwenu na serikali kutoa majibu. Waheshimiwa mawaziri mnaozungumza, tusikilizane. Tutaanza na tangazo la wageni na tutaanza na wageni walioko jukwaa la Spika. Kwanza ni wageni wangu kutoka benki ya CRDB na hawa ni ndugu Jane Maganga ambaye ni meneja biashara CRDB Bank kanda ya kati Dodoma. Karibu sana. Yupo pia Benedicta Mshana ambaye ni meneja biashara CRDB Bank kanda ya kusini Mtwara. Yupo pia ndugu Jafari Katula, meneja biashara CRDB Bank kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya. Yupo pia George Atera, meneja biashara CRDB Bank kanda ya Mashariki Dar es Salaam. Yupo pia ndugu David Peter, meneja biashara CRDB Bank kanda ya Kaskazini Arusha. Yupo pia ndugu Feruz Korongo, meneja biashara CRDB Bank kanda ya Ziwa Mwanza. Yupo pia ndugu Jumanne Wagama, kaimu meneja kanda ya Magharibi. Yupo pia ndugu Grace Kisole, meneja tawi la Bunge. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, leo kuna orodha ndefu ya wageni hapa mbele. Sijui haya makofi tutaenda nayo kwa sura gani, lakini wageni ni wengi siku ya leo hapa ndani. Wageni wengine 56 wa kwangu ambao ni wanakwaya ya kwaya ya Mtakatifu Yohane Paul wa Pili wa Kanisa Katoliki Mbeya mjini. Karibuni sana. Karibuni sana. Na kipekee kabisa namuona mmoja amebeba na mtoto pale kuonesha kwamba kazi inaendelea. Lakini pia kwaya hii inalelewa na Mheshimiwa Philip Mulugo, mbunge wa Songwe. Waheshimiwa wabunge, tunao wageni wengine wa kwangu wawili kutoka Serena Hotel ya jijini Dar es Salaam, na hawa ni ndugu Serafin Lusala ambaye ni mkurugenzi wa mauzo, na yupo pia ndugu Alex Kurwa, mhasibu mkuu. Karibuni sana. Tunao pia wageni wa Mheshimiwa Waziri ambaye ni Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Mali Asili na Utalii. Anao wageni. Sasa niwatangaze wageni wake na yeye tutaanza kuwatangaza wageni wake walio jukwaa la Spika. Kwanza ni Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu. Karibu sana. Yupo Anderson Mtatembwa, Naibu Katibu Mkuu. Karibu sana. Yupo ndugu Cyrus Kapinga, mkurugenzi wa sera na mipango. Karibu sana. Yupo ndugu Priska Lwangili, mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu. Yupo pia Dr. Maurus Msuha, mkurugenzi wa wanyamapori. Yupo Deusdedit Boyo, mkurugenzi wa misitu na nyuki. Yupo Dr. Teresia Mugobi, kaimu mkurugenzi wa utalii. Dr. Christowaja Ntandu, mkurugenzi wa mambo ya kale. Yupo Jenerali George Marwa Waitara mstaafu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TANAPA. Yupo pia Meja Jenerali Hamis Semfuko mstaafu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA. Karibu sana. Yupo pia Jenerali Venance Salvatory Mabeyo mstaafu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mamlaka ya hifadhi Ngorongoro. Haya, asanteni sana. Yupo Pia Dr. Siima Bakengesa ambaye ni mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi ya watendaji ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Yupo pia Dr. Oswald Masebo ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Makumbusho ya Taifa. Yupo pia Kamishna William Mwakilema ambaye ni kamishna wa uhifadhi TANAPA. Yupo pia ndugu Mabula Misungwi Nyanda ambaye ni kamishna wa uhifadhi Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA. Yupo pia ndugu Elibariki Bajuta ambaye ni naibu kamishna wa uhifadhi Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Yupo pia Profesa Dos Santos Silayo, kamishna wa uhifadhi Wakala wa Misitu Huduma za Misitu Tanzania TFS. Yupo pia ndugu Damas Mfugale, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Yupo pia ndugu Noel Luoga ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Makumbusho ya Taifa Tanzania. Yupo pia Dr. Ernest Mjingo ambaye ni mkurugenzi mkuu Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI. Yupo Dr. Revocatus Mshumbus ambaye ni mkurugenzi mkuu Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI. Yupo Profesa Jafari Kideghesho ambaye ni mkuu wa Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka. Yupo Dr. Florian Mtei ambaye ni kaimu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii. Yupo pia Dr. Edward Kohi ambaye ni mkurugenzi wa utafiti na mafunzo. Yupo pia ndugu Lucy Saleko ambaye ni mkurugenzi wa sheria. Karibuni sana. Sasa hawa wameambatana na hawa wafuatao ambao tutawatambulisha kwa makundi. Wapo wafanyabiashara na wawakilishi wa vyama vya utalii. Karibuni sana. Wapo wadau wa sekta ndogo ya misitu na nyuki, NABAK, TABEDO na EAMCF. Karibu sana. Wapo wadau wa sekta ndogo ya wanyamapori, TWEA na TNRF. Karibuni sana. Wapo viongozi wa CCM kutoka mikoa yenye migogoro kati ya wanyamapori na binadamu. Karibuni sana. Utambulisho huu naamini Mheshimiwa Waziri, kwa namna kazi inavyofanywa, utambulisho hatutaurejea mwakani, hii ya migogoro kati ya wanyamapori na binadamu. Naamini tutakuwa tumekaa vizuri. Kwa hiyo watakuja wawakilishi wa maeneo yenye hali nzuri. Nawatakia kila laheri kwenye hili. Wapo pia manaibu kamishna na makamanda wa kanda wa Jeshi la Uhifadhi kutoka TANAPA, TAWA, NCAA na TFS. Karibuni sana. Karibuni sana. Sasa ili mpigwe picha vizuri, simameni alafu mpige wote saluti kwa pamoja ili picha itoke vizuri. Aya, asanteni sana. Asanteni sana wahifadhi wetu. Lakini pia wapo wadau kutoka vyombo vya habari ambao wamealikwa na Mheshimiwa Waziri. Haya, pengine hawajapata nafasi ya kuingia sasa, wataingia baadaye. Wapo wadau kutoka benki ya NMB. Karibuni sana. Karibuni sana. Waheshimiwa Bunge, tunao pia wageni wetu wa Bunge. Tutaanza na wageni 11 Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya, na hawa ni wanafunzi ni walimu na wanafunzi wa Tanga Girl Guide kutoka mkoa wa Tanga. Karibuni sana. Wapo wageni wawili wa Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, waziri wa madini kutoka mkoa wa Geita. Karibuni sana. Wapo wageni 32 wa Mheshimiwa Angela Kairuki, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, na hawa ni watumishi 32 wa Adventista wa Sabato kutoka jimbo la Mara wakiongozwa na askofu mkuu wa jimbo la Mara Mchungaji Joseph Matongo. Karibu sana.
Tunaye mgeni wa Mheshimiwa Vita Kawawa ambaye ni mtoto wake kutoka jijini Dodoma. Karibu sana. Wapo wageni watano wa Mheshimiwa Catherine Magige ambao wanatoka Tauto Members Safari ya jijini Arusha. Karibuni sana. Tunao wageni watano wa Mheshimiwa Florent Kyombo ambao ni wananchi kutoka Nkenge mkoa wa Kagera. Karibuni sana. Tunao wageni wawili wa Mheshimiwa Mwita Mwikwabe wa Itara kutoka Tarime mkoa wa Mara wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime Mheshimiwa Simon Samuel. Karibu sana. Tunao wageni watano wa Mheshimiwa Kenneth Nolo ambao ni chama cha wakandarasi wanawake Tanzania kutoka mikoa mbalimbali. Karibuni sana. Tunao wageni 30 wa Mheshimiwa Ali Kasinge ambao ni walimu na viongozi wa chama cha walimu kutoka mikoa na wilaya mbalimbali nchini. Karibuni sana. Tunao wageni wanne wa Mheshimiwa Luhaga Mpina kutoka Denmark na jimboni Kisesa. Karibuni sana. Tunao wageni 9 wa Mheshimiwa Japhet Asunga ambao ni kamati ya mfuko wa jimbo la Vwawa na wafanyakazi wa shule kutoka mkoa wa Songwe. Karibuni sana. Tunao wageni 6 wa Mheshimiwa Cosato David Chumi ambao ni wazalishaji wa bidhaa za mbao ya misitu wakiongozwa na afisa biashara na uwekezaji wa halmashauri ya mji wa Mafinga ndugu Kasim Mohamed Said. Karibuni sana. Tunao wageni 40 wa Mheshimiwa Mohamed Moni ambao ni wanafunzi 30 na walimu 10 wa shule ya msingi kuu kutoka Chemba mkoani Dodoma. Nadhani hawajapata nafasi ya wameshasimama? Naam? Wako upande huu. Haya, karibuni sana. Tunao wageni 72 ambao ni timu ya michezo ya Mwanza Veteran Sports Club waliokuja kujifunza namna bunge linavyofanya kazi, na hawa wanatoka mkoa wa Mwanza. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni. Waheshimiwa wabunge, kuna jambo moja tulizungumza jana kuhusu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwamba leo angetoa kauli kuhusu likizo ya wanafunzi na makambi, lakini wameomba watoe kauli hiyo siku ya Jumatatu na mimi nimewaruhusu. Kwa hiyo siku ya Jumatatu watatoa kauli kuhusu makambi ya wanafunzi wale walio kwenye madarasa yale ambayo yanafanya mitihani mwaka huu. Watatoa maelezo hayo Jumatatu, alafu tutaona baada ya wao kutoa tuchukue hatua gani kama zipo za kuchukua. Waheshimiwa Bunge, nayo matangazo mawili. Moja linatoka kwa mwenyekiti wa Bunge Sports Club ambalo anawatangazia kuhusu hao wageni wetu waliotoka Mwanza kwamba waheshimiwa wabunge wote kesho siku ya Jumamosi tarehe 3 Juni 2023 kutakuwa na mechi ya kirafiki ya mpira wa miguu na pete kati ya timu ya waheshimiwa wabunge na timu ya Mwanza Veteran, ambayo mechi hiyo itachezwa katika uwanja wa Jamhuri saa 9:30 alasiri. Vile vile timu ya Mwanza Veteran wapo sasa hii nimeshawatangaza, wapo humu ndani ya ukumbi wa Bunge. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kwenda kuwashangilia wabunge wakati wakiwafunga magoli mengi Mwanza Veteran. Maana timu za bunge ya pete na miguu ni wanacheza vizuri sana kama Yanga. Haya, asanteni sana. Jamani, sasa Yanga ndo wawakilishi wetu kimataifa, kwa hiyo maana yake ndo wao wanafanya vizuri. Tangazo lingine linatoka kwa katibu wa Bunge.